Hataki. Ameonyesha saba. Saba kuanzia saba. Saba kuanzia saba. Kijijini. Achia kwa jina la Yesu. Roho za
Na swaumu. Ndio ameshika nyota. Tulia wewe.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Kwa damu ya Yesu, kwa damu
Leo anahama. Anahama. Sasa. Aga. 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 Bye bye. Bye bye. Bye bye. Aga kwa kelele. Kelele. Kwa kelele. Kwa kelele. Rudisha. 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 Haraka. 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 Usirudi tena. Usirudi tena.
Leo ni mara yangu ya kwanza kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Kwa kweli Mungu amenitendea. Nimefunguliwa mambo mengi na sikujua kama Mungu anaweza kufungua watu kwa design hii kwa kutumia maji mengi.
Kabla sijaingia kwenye maji, kwanza nilipata hofu kidogo. Nilikuwa yani, kuna hali fulani nilikuwa naipata ya kutetemeka wakati nikiwa sijui kitakachoenda kutokea. Lakini nilipoingia baada ya kutoka kwenye maji nikajisikia vizuri sana, kwa sababu kwanza nilikuwa sijawahi katika maisha yangu kunena kwa lugha, lakini leo nimeweza.
Namshukuru Mungu sana. Nimejisikia furaha na nimejisikia amani sana.
Nikiwa ndani ya maji nilikuwa napata imagination ambazo zishawahi kutokea kwenye maisha yangu nyuma, kwenye ndoto. Nikiwa kwenye ndoto zishawahi kunitokea, kwa hiyo nilikuwa napata vitu kama hizo.
Nimemuona Mungu kwa kweli. Nimesikiliza mafundisho kwanza, nikayaelewa, lakini pia kabla sijaenda kubatizwa, tukiwa kwenye maandalizi ya kubatizwa, nili experience vitu ambavyo kwa kweli niliona kuna uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ulinifunika, nikaanza kulia, ghafla machozi yananitoka, nasikia hali ya utofauti ndani yangu, lakini pia mkono wangu huu wa kulia ulikuwa kama unaenda kuparalyze, yani siwezi kuinua. Kama hauna nguvu vile, yani najaribu kumwambia mtu mwingine pembeni kwamba nasikia mkono hivi, yani uko tofauti, ni nini? Lakini namshukuru Mungu sana.